Mbalimbali nchini wameombwa kuisaidia timu ya taifa ya walemavu wa michezo wa baiskeli inayojiandaa na mashindano ya ujirani mwema yatakayofanyika Afrika Kusini Disemba mwaka huu. Timu hiyo yenye jumla ya wachezaji 20 inaendelea na mazoezi makali katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Tupate simulizi zaidi kutoka kwa Beni Mwanantala.
Akizungumza na Star TV, kocha wa timu hiyo ya taifa ya walemavu ya mchezo wa baskeli Riziki Salum amesema vijana wake wapo katika hali nzuri ya mazoezi licha ya changamoto ya ukosefu wa vifaa michezo.
Wachezaji wangu wako katika hali nzuri ambayo kimchezo, lakini bado tuna matatizo ambayo changamoto haziishi katika mchezo wetu wa walemavu. Unavyoona hivyo vitu wanavyovitumia ambavyo kuzungusha kama hapo, ambapo kwa upande wa sisi bado tuna mapungufu navyo, kwamba tuna wachezaji zaidi ya 30, lakini vitu tunavyoviona hapa vinavyofanya kazi ni vinne na vingine ambavyo havifai kabisa tumeviacha pale store, kwamba tunahitaji sana support ambazo za kujaribu, yani wadau wa donation katika hizo vitu. Kuangalia wheelchair tennis ambazo zinauzwa ni dola 500, kwamba kama mtu ataweza kutokeza basi hatusupport katika upande wa chama cha tennis Tanzania kwa ajili ya kutupa support.
Wachezaji wanaounda kikosi hicho cha timu ya taifa nao wakapata nafasi ya kuzungumzia matumaini yao ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, wakiwasihi wadau wa michezo kote nchini kuwachangia kwa hali na mali kufanikisha maandalizi yao.
Kwa mazoezi ambayo tunayapata ni mazoezi mazuri, kocha yuko vizuri katika kuhakikisha tunarudi na ushindi. Sio tu tunaenda halafu tunaenda tu kama kufanya mazoezi. Mazoezi yetu ni mazuri, lakini sema kuna baadhi ya changamoto ambayo inatufanya kidogo mazoezi yasiwe mazuri sana, lakini kwa programu ya mazoezi iko vizuri.
Kikubwa zaidi ni vifaa. Mbali na vyote, vifaa ndo muhimu zaidi. Bila vifaa sidhani kama kuna mtu ambaye hata kama ukiwa na talent gani ya kucheza wheelchair tennis, bila kifaa huwezi fanya vizuri.
Timu hiyo ya mchezo wa baiskeli ya walemavu inaundwa na vijana wanaopenda mafanikio katika mashindano ya kimataifa, lakini ukosefu wa udhamini na uhamasishaji ni kikwazo kwa matarajio yao. Na mtazamaji wa Star TV, kama ambavyo unaona nyuma yangu ni vijana hawa wa mchezo wa magurudumu wakifanya mazoezi ya kuelekea katika mashindano ya Afrika ya Kusini, mashindano ambayo yana lengo la kupima uwezo wao kama kweli wameiva. Lakini kikubwa zaidi kilio chao, wanadai kuwa mchango umekuwa ni mdogo wa vifaa, hali ambayo inatatiza kuweza kufanikisha mazoezi yao. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.